Unakumbuka kipindi ambacho Profesa J alikuwa anaumwa mara baada ya kuimarika kidogo, akaanzisha foundation yake na akaanzisha pia kama unakumbuka, kama tamasha hivi kwa ajili ya watu kumchangia ili kuendelea kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo amekumbusha kwamba wadau watimize ahadi za michango yao ambayo walikuwa wamemwahidi Profesa J kwamba watampa hizo fedha. Msanii mkongwe wa muziki wa hip hop na mwanasiasa Profesa J kwa mara nyingine tena ameonyesha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kwa kumponya na kumpa zawadi ya uhai baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa figo kwa muda mrefu. Kupitia ujumbe wake wa Instagram, Profesa J amewakumbusha Tanzania juu ya uwepo wa Mungu na ukweli kuwa hujafa hujaumbika. Profesa J pia ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wadau na watu mbalimbali walioahidi kuichangia Profesa J Foundation, shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na kusaidia watu wanaougua magonjwa yasiyoambukiza kutimiza ahadi zao. Tangu atangaze hadharani kuwa alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa figo, wagonjwa wengi wamejitokeza kutafuta msaada kupitia foundation hiyo. Amesisitiza kuwa anafahamu vizuri mateso na gharama kubwa za matibabu ya ugonjwa wa figo kutokana na uzoefu wake binafsi, na hivyo ametoa wito kwa wale waliotoa ahadi za msaada kutimiza ahadi zao haraka ili kuwawezesha wagonjwa wengi zaidi kupata msaada wanaohitaji. Profesa J ameendelea kuwasihi wadau kutimiza ahadi hizo bila kumlazimisha kufichua majina yao hadharani, akisisitiza kuwa anaheshimu hadhi za nafasi zao. Amehitimisha kwa kauli ya tafadhali akisema leo kwangu kesho kwako, akihimiza watu kuwa na moyo wa huruma na kusaidia wakati huu wa uhitaji. Kwa walio tayari kutimiza ahadi zao, mnaweza kushirikiana na Profesa J Foundation kuendeleza kusaidia jitihada muhimu za kiafya kwa Watanzania. Sasa comment pia zimekuwa nyingi, nataka kusomea baadhi tu. Huyu hapa anasema si ushapona, mchango wa nini? Njoo mtaani tupambane mzee. Anasema hii ndiyo bongo kwa sisi kizazi cha usinitenge, tukimwona J akiwa anaendelea vizuri faraja inazidi ese. Anasema mama ni mama, hana mfano, aliimba Dr. Remy. Anasema hujafa hujaumbika. Anasema ila wadau. Anasema sahau kuhusu michango mzee baba, zile zilikuwa sifa tu za wadau waonekane. Anasema mwamba kupona tu, kaanza mipasho na sura yake. Haya. Anasema wapenda sifa waliahidi, lakini michango kutoa. Anasema michango ya nini wakati rais wa Tanzania akasema yeye atagharamia matibabu yake hadi kufa. Anasema sasa huyu mchango ya nini wakati kashawahi kuwa msanii tajiri Tanzania na kawa mbunge, mbona kuna maskini wapo hospitali na wanastahili kuchangwa na ndio nacho aongezewe. Kwa hiyo umesikia hapo baadhi pia ya comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema Profesa J Heavyweight MC. Bana, tuachie ujumbe wako hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.